Naomba usimame juu. Asante sana mheshimiwa na mtumishi mwenzetu. Baba yangu huyu amekuwa baraka sana toka kwa mara ya kwanza nilipokanyaga hapa Kiteka. Baba, asante sana. Amen. Lakini pia baba yetu mchungaji na kamati nzima, kwa kweli tunajisikia amani sana baba. Mungu awabariki mno. Neno moja tu, asante. Amen. Jamani, wangapi wanabarikiwa na baba yetu diwani? Amen. Na baba yetu mchungaji? Amen. Hebu nyanyua mikono yako juu. Baba, ni wakati mwingine ambaye e Bwana, watoto wako na watumishi wako e Bwana, tunasogea madhabahuni pako e Bwana jioni ya leo. Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Ile neema e Bwana ya kuokoa na kuponya iachilie jioni ya leo. Wewe ndiye Mungu wetu, wewe ndiye Baba yetu e Bwana. Mahali popote pale ulimwenguni wanapotufuatilia, inawezekana msikilizaji wangu huyu ndani yake amekata tamaa, anafikiri kama vile Mungu haupo. Damu ya Yesu Kristo inayotuhudumia hapa imhudumie na mtumishi wako katika jina la Yesu. Ndipo ninapinga mamlaka ya giza, nguvu za giza na nguvu za giza kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Saa imefika ya kuinuliwa kwako Yesu. E Mungu uliye hai, ukiinuliwa wewe peke yako utawavuta watu wote waje kwako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. E Mungu uliye hai, tembelea huyu baba, tembelea huyu mama, tembelea kijana huyu wa kike na wa kiume. Wewe ni Mungu wetu, wewe ni baba yetu, wewe ni Mwokozi wetu. Wewe jina la Yesu. Mungu uliye hai, angalia huyu mama ameambiwa hawezi kupona kansa. E Mungu uliye hai, e Mungu mtembelee kijana huyu wa kike na wa kiume, amekosa ada. Damu ya Yesu Kristo ipite kwenye maisha yake, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Neema yako e Bwana ikasimame pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Ongeza makofi mengi na vigeregere kwa Bwana. Haleluya! Ongeza makofi, ongeza makofi. Wako wapi wanaoweza wakamshangilia Bwana? Ongeza makofi, ongeza makofi, ongeza makofi. Sijasikia vigeregere vya wamama hapa, sijasikia vigeregere. Gonga na watu watatu, gonga na watu watatu, waambie leo ni zamu yako kuokoka. Gonga na watu watatu, waambie leo ni leo. Gonga na watu watatu. Ukiona mtu agonge, oh, sogelea mwingine, huyo anaombea. Gonga na watu watatu Bwana, waambie leo ni leo. Kwa nini usimpigie Yesu makofi wewe na vigelegele kwa Jehova? Wako wapi wanaoweza wakapiga makofi hapa? Nasema haleluya, nasema haleluya, nasema haleluya, nasema haleluya, nasema haleluya. Ongeza makofi tena na vigelegele kwa Bwana. Hebu mwambie jirani yako, mwambie hivi, unajua wewe unalipa.
Unajua wewe unalipa.
Wanafunzi mnivumilie kidogo, tunaleta neno la Mungu dakika chache, alafu tutaomba. Amen, haleluya, amen. Marko ile sura ya 5, Marko ile sura ya 5, Marko ile sura ya 5 mstari ule wa 25 hadi 34. Marko sura ya 5 mstari wa 25 hadi 34. Marko ile sura ya 5 na mstari wa 25 hadi 34. Kama umefika sema haleluya. Kama umefika sema haleluya.
Biblia inasema hivi: na mwanamke mmoja mwenye kutokwa na damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharamiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfaye hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katikati ya makutano kwa nyuma, maana alisema, nikiyagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule, Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano wanavyokusonga songa? Je, wawaona makutano wanavyokusonga songa? Ngoja nirudie 32. Akatazama pande zote ili amuone yule aliyetenda lile neno. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata, akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Yesu akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, usiwe na msiba wako tena. Sijasikia mtu akipiga haleluya. Ongeza makofi mengi na vigelegele. Unaweza ukaketi dakika chache. Nataka nimlete neno la Bwana dakika chache. Nimewaomba wanafunzi msiondoke, kuna upako maalum kwa ajili yenu. Tunataka kuona watu mkienda vyuo vikuu, tunataka kuona kijiji hiki tukipata madaktari, tunataka kijiji hiki tukipata maaskari, tunatamani kuona tukipata wafanyakazi. Kwa hiyo wanafunzi msiondoke, tunataka tulete neno la Bwana kwa dakika chache. Sema haleluya. Unajua injili ni tamu sana. Haleluya. Mahali popote pale unaponisikia, wewe ambaye uko ndani ya viwanja hivi na wewe ambaye uko hapo nyumbani, naomba unifuatilie kwa dakika chache. Nami nataka nilete neno la Bwana kwa dakika chache, alafu tutawasha moto wa maombi hapa. Haijalishi madaktari wamekwambia huu ugonjwa hauponi, Yesu mtenda miujiza, anayetenda miujiza yuko kwenye viwanja hivi. Haijalishi wamekwambia huu ugonjwa haiwezekani, yuko mtenda miujiza. Jina lake anaitwa Yesu Mnazareti, yeye aliyeketi mkono ule wa kuume, yeye aliyeshinda kifo na mauti. Oh, nikianzaga kusimulia habari za huyu mwanaume Yesu, huwa ninakumbuka mbali ambapo Yesu amenitoa wakati ule nilipozaliwa nyumbani kwetu kule Sumbawanga. Mimi ni mzaliwa wa Sumbawanga kule Dar es Salaam. Oh, nipo tu kule, ninaishi kule Dar es Salaam, lakini nimezaliwa kule Sumbawanga ndani ya kabila la Wafipa. Huwa ninakumbuka mbali Yesu alikonitoa, wachawi waliponiloga. Wakati huo sijaokoka, wachawi walifikiri kwamba wamenimaliza, lakini mpango wa Mungu juu ya mwanadamu Bwana, hata kama wachawi watapanga hiyo mipango.
Wanadamu huwa ninakumbuka mbali. Wakati huo wachawi waliniloga, wakati huo sijaokoka. Unajua, tunapokueleza habari za Yesu, wenzako tumeona Yesu akitenda, Yesu akifanya. Hata kama Kiteta mtakataa, Sumbawanga wanaokoka. Hata kama Kiteta mtakataa, oh, Singida wanaokoka. Hata kama Kiteta wanakataa, kule Arusha wanaokoka. Hata kama mnakataa, kule Arusha wanaokoka. Utakuta wakina Andrew kule Kilimanjaro, utakuta wakina Gradi, oh, kule Sumbawanga utawakuta wakina Chamba, kule Dar es Salaam utakuta wakina Yonathani. Hata kama unakataa, yuko Yesu mtenda miujiza. Naomba unisikilize mahali popote pale ulipo. Wachawi waliniloga. Wakati huo nimemwaga baba yangu kwamba baba, naenda kumsalimia rafiki yangu. Nikiwa ninaelekea kumsalimia rafiki yangu, ghafla nikafika njia panda. Nilipofika pale njia panda, kumbe wale wachawi wametega uchawi pale, wanasema hakika huyu kijana atapita hapa, haiwezekani baba yake awe katibu tarafa, huyu mtoto tumuache namna hii, haiwezekani familia yake ipate heshima kwenye kijiji hiki, haiwezekani. Angalia kaka zake wote kaka zake ni wasomi, wengine ni wafanya biashara, haiwezekani, haiwezekani. Kwa hiyo walitega uchawi pale njiani. Naomba unisikilize kidogo kabla sijaleta neno la Bwana. Yesu ametutoa mbali. Nikafika pale njia panda, wale njia panda, nikadondoka. Wakati huo sijaokoka. Wakawa nilipodondoka pale, kumbe nimechukuliwa nikapelekwa kwenye nyumba ya huyo mchawi, mwenyekiti wao wa kichawi, kama vile Benson ambaye ni mwenyekiti wa makongamano, na yule mzee alikuwa mwenyekiti wa wachawi ndani ya kile kijiji. Akaniweka huko ndani ya hiyo nyumba. Nilipofungua macho namna hii, nikakuta kumbe tuko wawili tuliologwa. Ule mwili uliobaki pale, wanadamu wanafikiri ni mwili, kumbe mtu hayupo hapo. Ndugu zangu wakauchukua ule mwili, kwa sababu kwa heshima ya baba yangu alivyokuwa katibu tarafa, wakaukimbiza hospitali. Wamefika pale hospitali, wanamwambia baba, ni kweli unampenda kijana wako, ni kijana wako wa mwisho, lakini unatuletea mtu tayari alishakufa. Huyu jamani maiti. Kwa wakati ule ingekuwa majira kama hayo, kama ya serikali ambayo inatusaidia kujenga maeneo ya kuweka kuhifadhi mili, manake ningebakia kule. Wakati huo hakuna chumba cha kuhifadhi maiti. Kwa hiyo wakaamua kurudisha huo mwili pale nyumbani. Nilidondoka saa 11, ikawa saa 12, ikawa saa 1, ikawa saa 2, ikawa saa 3, saa 4, saa 5. Taarifa zikaanza kusambaa, mtoto wa katibu tarafa amekufa, mtoto wa katibu tarafa amekufa. Vijiji vya pale karibu vikaanza kuja. Kwa lugha sasa ningesema watu wa kutoka Yerusalemu wakaja tulia, watu wa Kanani wakaanza kuja, mtoto wa katibu tarafa amekufa. Nikiwa nimelala hapa, wanafikiri niko hapo, kumbe ni gogo limelala pale, kumbe ni gogo limelala hapo. Hebu mtikise mtu mmoja, mwambie kuna watu huwa tunazika lakini ni magogo. Kila mmoja analia, mwingine analia mdogo wangu kwa heli, wengine analia rafiki yangu kwa heli, alikuwa mzima kabisa, kitu gani kimetokea? Naomba unisikilize kidogo. Unajua huyu mama aliyekutana na Yesu, nami ni mmoja wapo niliyekutana na Yesu. Unajua kama hujawahi kukutana na Mwokozi, unaweza ukaona kama vile tunapoteza muda. Acha ukatae Bwana, lakini mimi Yesu kwangu ni Mwokozi wangu, nimemuona Nimemwona akifanya, ndio maana nimeleta habari zake. Naomba unisikilize. Niko pale ndani, mwenzangu akakatwa ulimi, akakatwa ulimi pa. Alipokatwa ulimi, nikasema mbona mnamkata? Ninamwambia we mzee Kaimbi, mbona unamkata huyu kijana ulimi? Akasema nini? Yaani ninyi mnatakiwa kuliwa nyama. Mwambie jirani yako tunatakiwa kuliwa nyama. Nikasema unasemaje? Akasema nyama ya kwanza ni ya rafiki yako, alafu wewe baada ya msiba kule kwenu wewe ndio utafuatia nyama. Mwambie jirani yako sikia Sumbawanga. Mguse kwenye bega mwambie sikia Sumbawanga. Mguse jirani yako mwambie sikia Sumbawanga. We mganga wako wa kienyeji anakuja kakosa hotpot, anakuambia we ni mganga. Hao matapeli tu. Hao ni matapeli. Naomba unisikilize. Leo zitapigwa kweli kweli. Mwambie jirani yako zitapigwa kweli kweli. Mguse kwenye bega mwambie zitapigwa kweli kweli. Nikamwambia wewe mzee unasemaje? Akasema nakwambia ukizikwa kule, lile gogo likizikwa. Tena anasema gogo. Yaani wanafikiri kwamba wewe uko kule, wewe ni gogo kule. Yaani wakisha kuzika hilo gogo, ndio nyama yako italiwa. Haleluya. Nasema haleluya, haleluya. Hebu punga mkono namna hiyo. Nikiwa na bishana na yule mzee, rafiki yangu amechanganyikiwa, amekatwa ule ulimi. Naomba unisikilize. Ghafla, wakati huo sijaokoka, wakaingia watu weupe. Sasa hivi ndio ninaelewa walikuwa ni malaika, walikuwa ni malaika. Hebu mguse mtu mmoja mwambie watumishi wa Mungu wanalindwa na malaika. Haleluya. Nasema haleluya, haleluya. Nasema haleluya, nyanyua mkono, sema haleluya, haleluya. Sema sawa sawa. Sema sawa sawa. Wale watu weupe walikuwa watatu. Wanamwambia wewe mzee unasemaje? Tunajua huyu kijana hajaokoka, lakini yuko kwenye ratiba ya Bwana. Hebu mguse mtu mmoja mwambie uko kwenye ratiba ya Bwana. Mwambie hivyo ulivyo uko kwenye ratiba ya Bwana. Haleluya. Yule mchawi akaanza kugombana, anagombana akasema wewe huwezi hata kakidole. Na kwa taarifa yako hata huyo kijana tukikuachia, pamoja kwamba bado hajaokoka, huyu yuko kwenye ratiba ya Bwana. Kwa hiyo uchagua mawili, tunakuua wewe na wachawi wenzako, mtakufa siku moja. Namba mbili, watoto wenu watakufa. Kwa hiyo chagua mfe au mrudishe huyo kijana aliyeahidiwa kwenye ratiba ya Bwana. Yule mchawi akasema, mimi napenda kuishi. Hebu mguse mtu mmoja mwambie hata mchawi anapenda kuishi Bwana. Namrudisha, namrudisha. Wakasema fanya haraka, huyo yuko kwenye ratiba ya Bwana. Yule mchawi akanisindikiza, yuko vile amezaliwa nyumbani. Kumbuka kwa katibu tarafa watu wanalia, mwingine anasema kwa heri bwana mdogo, anapapasa, wanapapasa, kumbe gogo. Mwambie jirani yako huwa tunazika gogo. Yaani kuna watu wengine huwa nawaambia hata ukiona hata hii midomo nilionayo, maana yake walikuwa wanaivuta kwa sababu nilipiga kelele. Kwa hiyo nilikufa nikiwa nimeachama. Kwa hiyo wananinyosha wale wanaosafishaga maiti wanaelewa. Wakati wakikuta mkono kama umejikuta wanaukata mpaka ukae vizuri kwenye sanduku. Haleluya. Hebu punga mkono, punga mkono, punga mkono, punga mkono. Mwambie jirani yako leo zinapigwa kweli kweli. Basi akawa amesogea pale. Yaani wengine hawamuoni. Unajua msiba wa mtoto wa katibu tarafa Watu wanakuwa wengi wanalia. Yaani alikuwa ni kijana anapendwa na baba yake, kila mmoja anasema anasema anasema. Sasa nawashangaa nikiongea sauti hamna, analia nini? Nashangaa ninatajwa jina langu, Beni kwa Eli, Beni kwa hey. Nasema hao watu wamechanganyikiwa au vipi hao? Wananiambia kwa Eli wakati niko hai. Nikasogea, nikasogea. Alipofika pale mlangoni kaganda, malaika wakamwambia hapa ndio tunataka usimame. Haleluya. Mwinjilisti nampenda mpaka leo yuko hai. Nafikiri kongamano la mwakani nitamleta huyo mwinjilisti awashuhudie. Wabarikiwe sana wainjilisti. Hebu wapigie makofi wainjilisti na wachungaji. Ashukuriwe Mungu, ninakupa ushuhuda huko kijijini. Kama umezaliwa kijijini kama mimi utanielewa. Kijijini kunakuwa na zile kengele. Unaenda kugonga kengele alfajiri kwamba kuna msiba. Kwa hiyo mwinjilisti anatoka kwenye gate. Pa! Ndipo anamshangaa mchawi. Hana nguo, anatisha. Anasema, we umekuja kufuata nini hapa? Anasema mwinjilisti, pole pole. Nataka kumrudisha huyu kijana. Watu weupe wananitandika viboko hapa. Watu weupe wananitandika viboko. Mwinjilisti anasema, mbona mimi siwaoni? Anasema mbona ni hawa? Angalia kiboko cha pili, kiboko cha tatu. Na leo hii nakwambia wachawi leo lazima watandikwe viboko wanaoroga ndoa yako. Ya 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 ya. Wapigwe wasipigwe leo. Mbona usimame upige makofi wewe? Simama juu. Wapigwe wasipigwe. Wapigwe wasipigwe. Sema fire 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 fire. Sema fire fire fire. Alafu nyanyua mikono yako juu, mpigie Yesu makofi mengi na vigelegele kwa Jehova aliye hai. Wako wapi wamama wanaojua kigelegele hapa? Kaa kidogo, kaa kidogo, kaa kidogo. Wala hata sijaleta neno la Bwana, nakupa bado ushuhuda. Haleluya. Mwinjilisti anamwambia, wewe unataka nini? Asema niingie tu kidogo nimrudishe huyu kijana. Alikuwa anatafuna vitu fulani kwenye mdomo. Haya, hivi hivi ulivyo, hey, niingize. Wamama walioko kule ndani wanashangaa, wanakutana na baba hana hata nguo. Sasa wamama wa mwenzangu na mimi wakaanza kufumba macho. Mtu mzima namna hii anaingiaje hapa? Mwambie jirani yako kuna vitu ambavyo huwa havionekani. Mwambie jirani yako umemwelewa mhubiri. Haleluya. Akasogea kwenye gogo, na mimi naliona ni gogo, ili ni gogo. Akatema vile vitu, akaanza kupaka, anapaka, anapaka. Ghafla nilishukia tu nimevutwa kama sumaku, pa, niko katikati ya gogo. Amezinduka. Yaani katikati tukiwa hapo, yani hata haijapita hata dakika 5, wengine wanasema yani huyu jamaa katuharibia bwana, kesho tutakiwa kula kando. Haleluya. Hebu mguse mtu mmoja, mwambie aliyekusudiwa na Bwana haliwi nyama yake. Mguse tena, mwambie aliyekusudiwa na Bwana haliwi nyama yake. Nami ninatangaza nyama yako haitaliwa na wachawi. Nasema nyama yako haitaliwa. Wanaonielewa wangeongeza makofi hapa. Wako wapi washindi wanaweza kumpigia Yesu makofi hapa? Nasema nyama yako haitaliwa na waganga, nyama yako haitaliwa na wachawi. Wanaonielewa wangempa Yesu makofi hapa na vigelegele kwa Jehova. Oh, kiteka tuende kwa Yesu. Oh, nasema kiteka twende kwa Yesu. Mahali popote pale unaponifuatilia, wewe ambaye uko ndani ya YouTube, wewe ambaye unasikia, twende kwa Yesu. Inawezekana nyama yako imeandaliwa kuliwa kitimoto na wachawi. Nyama ya mlokole aliiliwi na wachawi. Nyama ya mlokole Sema fire. Unajua, nikianza kusimulia hizo habari za Yesu huwa ninakumbuka mbali. Acha nirudi kwenye neno la Bwana. Neno la Bwana linasema, na mwanamke mmoja mwenye kutokwa na damu muda wa miaka 12, Biblia haijataja jina lake, jina lake alijatajwa kwa sababu ya shida na mateso aliyokuwa nayo, kwa sababu jina lake lilifika mahala likasaulika. Unajua, unapokutana na mateso inafika mahala hata ndugu zako wanakusahau. Ndivyo ilivyokuwa ndani ya Marko sura ya 5 na mstari ule wa 25. Biblia inasema, na mwanamke mmoja mwenye kutokwa na damu muda wa miaka 12 na kugharamiwa vitu vingi alivyokuwa navyo. Maana yake alienda hospitalini, ilo tatizo lake alikupona. Alienda kwenye hospitali ya wilaya ya Kiomboi, kwa lugha ya sasa tungesema ilo tatizo alikupona. Alienda Dar es Salaam pale Muhimbili, kwa lugha ya sasa tungesema ilo tatizo lake alikupona. Alienda India, ilo tatizo lake alikupona. Biblia inasema amegharamiwa vitu vyote alivyokuwa navyo kusimfae hata kitu, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya, hali yake ilizidi kuwa mbaya. Nani wa kumsaidia? Kama madaktari wamesema huu ugonjwa hauponi, nani wa kusimama? Kama madaktari wamesema ugonjwa hauponi, Biblia inasema aligharamiwa vitu vyote alivyokuwa navyo kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Alikosa matumaini, alikosa matumaini. Kama madaktari wameshindwa hilo tatizo, alikosa matumaini. Nani wa kumsaidia? Nani wa kusimama? Naongea na watu wa Kiteka, inawezekana tatizo lako madaktari wamesema huu ugonjwa haiwezekani. Inawezekana oh, jambo ulilonalo wamekwambia ili tatizo lako haliponi. Ninayo dawa jioni ya leo, iko dawa kwenye viwanja hivi. Jina la Yesu ni ngome iliyo imara. Jina la Yesu ni ngome imara. Kila aliyeenda kwake lazima awe salama. Lambalamba hawezi wakamsaidia, yuko jina. Oh, Biblia inasema tumepewa jina lipitalo majina yote, ilo kwa jina hilo oh, kila goti lipigwe la vitu vya duniani na vya mbinguni. Tunalo jina lipitalo majina yote. Biblia inasema huyu mwanamke alijikatia tamaa, nani wa kumsaidia? Akaendelea kukaa hapo. Wale wasomaji wa Biblia wanaelewa kwamba wakati huo mtu akiwa na ukoma haruhusiwi kwenda mtaani. Wakati huo mtu akiwa na ukoma hakuruhusiwa kwenda hata sokoni, hakuruhusiwa hata kwenda kwenye ziwa. Mtu aliyekuwa na ukoma alikuwa ni mtu anajitenga. Nani wa kumsaidia? Nani wa kusimama? Nazungumza na mtu hapa, hata kama watu wote wanaweza wakakutenga, Yesu anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mzigo. Haijalishi mahali unapopita, hata kama ndugu zako wamekukataa, kwa Yesu Bwana, Yesu hawezi kukataa. Wanadamu wote wanaweza wakasahau mema uliowahi kuwatendea, lakini Yesu hawezi kusahau. Anakuita jioni ya leo, anakuita jioni ya leo. Sijajua mahali unapopita, hilo teso limegeuka kuwa shida kwenye maisha yako, hilo tatizo lako limegeuka kuwa shida.